Wa mbinguni awainue watazamaji wetu. Ninajua kwamba ukiokoa mtu mmoja mbinguni inafurahia, na Biblia ikasema kwamba mti ambao uliokatwa uko na mtumaini ya kuchipuka tena. Ni kweli ama ni uongo hapo?
Kweli.
Ninaamini wandugu hawa wanachipuka tena sasa katika Kristo. Waliokuwa wanawajua kwa mabaya, sasa Mungu amewabadilisha. Na ninawaombea wokovu na kuinuliwa na kuondoka kwa yale walioyatenda. Kwa hivyo tusahau walioyatenda, tuwaweke katika msingi wa wokovu. Na Biblia ndugu inasema kwamba unapookoka ukirudi nyuma ukianguka inakuanga mbaya tena sana kuliko pale mwanzo. Najua hilo neno mmelisoma mahali.
Amen.
Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba wacha Mungu awabariki. Ndugu, toa maoni katika wokovu huu. Unaona utaingia katika wokovu, utawacha yale mengine na umtumikie Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mi kwanza nashukuru God sana juu ya kunipenda.
Yes.
God amenitoa far sana. Nimekuwa kijana mbaya, mienendo yangu ilikuwa na inaudhi God. But saa ni mambo ya Mungu tu. Juu nashukuru God. Tangu kitambo nilitaka at least nibadilike, nikuwe msee mwingine different. But ni Mungu tu. So nasema glory be to God every time.
Amen.
Yeah, barikiwe sana.
Mungu akapate kuinua mtazamaji wangu. Ndugu hawa Mungu amemuinua na ninajua ataenda kumuinua sasa kutoka mahali ametoka, ninajua ataenda mbali kwa jina la Yesu. Ninajua kama sio vile nilikuwa nimepangiwa labda kuuawa ndio nijue Steve, au ungenijua Steve leo. Ndio nikutafute kwa sababu watu wakasema Pastor Geoffrey anaenda kuuawa kwa sababu ya kitu fulani.
Amen.
Kumbe Mungu alikuwa na sababu tukutanie mahali pale. Nataka useme yako ukisema kwamba kenye kimefaa tumepatana ni vile jinsi ambao uliokuwa umesikia kuna nataka kwenda kumaliza Geoffrey, lakini nimeenda kumbe nimepata stima ya kuokoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru Mungu siku hii ya leo kwanza kwa kuwa niko hai, na nazidi kusema ni asante kwa ajili ya kutuunganisha na mtumishi wake ambaye ni Apostle Geoffrey. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana siku ya leo ambapo nimekuwa gerezani. Nimesikia mambo mengi sana kwa watu ya ikisemekana ya kwamba kunayo mke wangu alikuwa anashiriki katika hili kanisa, ikisemekana ya kwamba nimenyang'anywa na Apostle. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipotoka mahala pale nilitoka nikiwa na hasira sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo niliweza kutoka pale na nikaweza kupata hawa marafiki bado wakinionyesha bado ule sijui nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nilipofika pale tukakaa chini kuongea na mtumishi wa Mungu, tukapata kumbe ni mtumishi ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo tukapata pale kuliweza kuwa na Roho Mtakatifu na tukaweza kuombewa na tukaweza kujazwa na Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo tuko hapa studio ambayo ni ya Apostle Geoffrey.
Asante. Yeah.
Tunashukuru mchana huu wa leo ama asubuhi, tukisema tukiambia tu God ni asante sana kwa siku hii ya leo. Ni wengi wanaweza tukunganisha kupitia kwa ulimi. Mwanadamu anaweza ongea, lakini kupitia kwa ile ulimi yake kunaweza kuwa na baraka ama laana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikikumbuka neno la Mungu ambalo linatuambia kunayo matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Na utachipuka ukiwa na matumaini, ukiwa na matawi ambazo zilikuwa ni mingi. Bwana asifiwe, kuliko mwanzo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna ingine pale inanitia roho ikisema kwamba mali zako zilizoliwa na nzige zitarejeshwa tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndipo nikasema pale ule ni mtumishi wa Mungu na watu wanamuongelea vibaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kweli ya kwamba kila mtumishi ama kila mwanadamu ako na maadui. Bwana asifiwe.
Amen.
Yale wanadamu wataongea na yale ambayo Mungu amekupangia ni tofauti. Bwana asifiwe. Baba, tunaomba ukaweze kutuokoa siku ya leo tukiwa na mtumishi wako ambaye ni Apostle Geoffrey Malapa ambaye anatutia nguvu katika imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru God siku ya leo. Na niko na furaha sana kwa kuwa nimebadilika, nimeweza kuombea wokovu Malapa na mtumishi wetu ambaye ni Apostle Geoffrey. Bwana asifiwe. Na ndugu yangu hapa ambaye ni Francis ambaye tumetoka mbali sana, hata tumekuwa gerezani na yeye, mali zetu zimeweza kuibiwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo tumetoka tukisema hawa watu Huenda tukamalizana, huenda wakutoshea atoshee. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini leo hii tuko na furaha, tumeshangaa sana. Tuliibiwa mali zetu tukiwa pale gerezani, tumeteseka, lakini tunashukuru God kwa ajili kupitia kwa mtumishi wake tumeweza kubadilika na kuachana na hata hizo mali, kwa ajili Bwana ataturejeshea maradufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa hayo machache siku hii ya leo. Bwana azidi kututia imani katika roho.
Amen. Mungu awabariki sana ndugu zangu, najua tunaenda mbali katika Kristo. Watu wanaweza ongea. Kuna pastor amekuwa pale alikuwa anaitwa Danieli, kuna wengine wengi nimewaona nikiwainua wakwe wachungaji, lakini wanataka kuwa haraka. Mungu alikuwa anasema nitaokoa mtu mmoja aliye mwizi aje kuwa mchungaji mwema kwa jina la Yesu Kristo. Hawa wengine ni wa kujiwekelea, kama huyu Danieli alikuwa ametoka kanisa lingine ameliharibu, akaona akuja haribu, lakini ikashindikana. Kuna wengine wengi sitawataja, lakini wacha niwaambie, mimi nitumwa na Mungu Njenga, sikutumwa na anointing oil, nimetumwa na Kristo ambaye anakomboa moyo wa mtu. Najua ndugu yangu ameona nikiombea kiwete pale kanisani, mtu anaibuka mpaka wakastuka, huyu ako na nguvu gani? Niko na nguvu zimetoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo leo hii huyu ndiye producer wetu ambao tumemweka mahali hapa, ndiye ameproduce wimbo yao na tunaendelea kuinua Mungu. Wameimba wimbo moja nzuri. Hebu katiuni hiyo ka wimbo vile mmeimba hiyo wimbo, nimesikia imenivutia sana.
Yesu ni Alfa na Omega.
Na Omega, Yesu ni Alfa na Omega.
Yesu ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni.
Duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake.
Hakuna mwingine badala yake. Waizi walidhani watafaulu.